Ile ya mama yake, ya mama ya Otuoma, hapa ndio Otuoma. Hiyo ni ya mama yake. Mama hata Chusa alikuwa hapa, alikuwa hapa, alikuwa hapa. Analala siku 3, anakuchanga alafu na ruti huko Nairobi.
We, guys, ni nani ameroga Cindy? Cindy tu ndio alipiga mwili wa nani wa Otuoma akiwa amekufa picha. Cindy ndio amekuja kwa mitandao kutuambia vile mama ya Otuoma anateseka. Guys, hii ndio nyumba ya mama Otuoma ushago.
Ile ya mama yake, ya mama ya Otuoma, hapa ndio Otuoma. Hiyo ni ya mama yake.
Let me tell you something guys, Watu Nairobi walikuja kutafuta. Sioni, yani Cindy anaenda pale Botela kwa mama ya Otuoma, anaona mama Otuoma akikaa hapo kwa hiyo nyumba, anaanza kusema hati mama ya Otuoma alikuwa anateseka, ndio aibishe nani? Rachel Otuoma. Lakini guys, nataka kuambia hivi, Nairobi tulikuja kutafuta. In fact, hata wengi wetu tunalalanga nyumba ya mabati ya 1500, hata zingine za 500, na tunalala chini kabisa kwa mattress, kwa ka mattress kale kalikuanga ka high school. And we are very comfortable. Kwa nini? Because at the end of the day tunajua tulikuja Nairobi kutafuta. Guys, I want to congratulate Rachel Otuoma. Nyumba yenye iko ushago ya mama Rachel, ya mama Otuoma, inafanana na ya Otuoma, na hata tumeenda tukaonyeshwa kila kitu. Sijui ni kwa nini Cindy amekuwa na bitterness na Rachel Otuoma. Yaani anachambua Rachel Otuoma back to back, back to back. Sijui ni nini mbaya na Cindy. Na ujue walikuwa kwa birthday. Cindy, imagine Cindy hata alikuwa hakuwa ameitiwa hiyo birthday, yeye ndio aliforce. Yeye ndio aliforce ndio akaitwa baadaye. Alafu kumbe Cindy hata sio mtu, nimewaambia Cindy sio mtu wa kuitwa kwa my event. Mbona afanye hivyo? Haya, sikieni vile Bosskhan anasema guys.
Nyumbani kwa watu, lakini nyumba ya watu mbona kama ule mgonjwa simuoni? Tumekuja kusherekea, mgonjwa yuko wapi? Hao wako sitting room. Cindy anajifanya anaenda chooni kukojoa, kumbe anaenda kukagua vyoo, anaenda kukagua vyumba, kwenda kuangalia miguu juu kichwa chini. Na ndio maana Cindy anawaambia majirani, marehemu amefia kwa mikono yangu, sio uongo, ni ukweli. Na ndio maana walikuwa wanakataza eti aje wasiingie live, wasifungue kamera, kwa sababu wanajua Cindy ni mropokaji, ataropoka. Ataropoka tu, na ni swala muda. Majirani, Cindy ataongea. Cindy ataongea muda ukifika. Najua mtampeleka polisi, mtataka kumharibia maisha, mtataka kumsulubisha, but ukweli ni huo. Matanga gani watu wasiingie live kama hakuna siri mnaficha? Cindy alijionea mambo mengi, akakuta mtu yuko za hivi za haleluya amena, anamwomba Mungu. Cindy ana huruma, akaingia, jamani, wakamwambia toka. Kwa nini kesho? Majirani, huo ndio ukweli ambao unaendelea. So na Mama Rachel Otuoma, Mama Otuoma pia ameongea.
Bosskhan na yeye sijui ni nini inasumbua hawa watu. Yaani kila mtu TikTok ni kama tu amerogwa. Yaani watu wanaongelelea Rachel Otuoma back to back. Kuna huyu mwingine anaitwa Collins guys. Yaani ni chai after tea. Kuna Mali Safi, kuna Prince Mwiti, kuna wamama wa US. Mimi hata saa hii kama ingekuwa tu inawezekana hiyo mazishi ishe, Rachel aweze kwenda majuu. Kama kuna mtu atamsaidia tu kwenda majuu aende. Jue, yani mtu kama Cindy anaongea vitu zenye hata hazieleweki. Mtu kama Cindy ndio anasema oh, sijui niliona hey, yani hey. Nataka kuambia hivi, Nairobi tulikuja kutafuta. Nairobi Tulikuja kutafuta. Again, mamake Otuoma ni single lady. Yeye bwanake alikufanga kitambo. Yeye sio kama nyinyi TikTokers wenye mnalipiwa nyumba. Yeye anajitafutia na ako na watoto wengine wakubwa. Si eti ako na Otuoma peke yake. Ati mlikuwa mnasema sijui nini. Sasa mnasikia aje? Vile mtu ameenda, hii nyumba imeonyeshwana guys ni yake, ni ya mamake Otuoma. Na mumeona hiyo nyumba inafanana na hii ingine ya nani? Ya Otuoma. Alafu mko hapa mkipayuka payuka mkisema oh Rachel, Rachel, Rachel. Ebu bwana yenu pia akufe pia nyinyi muongelelewe hivyo, musikie vile Rachel anasikia saa hii. Mi naambianga mtu wakati ambao unaongelelea mtu, jieke kwa hizo viatu zake. Jieke tu kwa hizo viatu zake usikie vile mtu anasikianga. Sasa huyu Cindy yeye ni Mjaluo. Otuoma alikuwa Mluya. Cindy amejulia hii mambo yote wapi? Na TikTokers, aki TikTokers si wako na tabia mbaya. Yaani wanaitana live, wanaitana live, wanaitana. Unaona hawa ma TikTokers wanaitana, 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 wanaserve chai yenye hata ingine ni turungi hata haina sukari kabisa. Wanataka kuwania hizi pesa za matanga. Si watafute Baba Chira wa, sorry, si watafute Baba Talisha. Awaambie vile hizi pesa za matanga zinakuanga na nini? Zinakuanga mbaya. Ndio wanapigania. TikTokers wanapigania nani atakuwa anachangiwa pesa. Na mimi ningekuwa TikTokers ningesema kama sio hivyo ni Rachel. Rachel atumiwe pesa, atapanga matanga. Si ako na PA, ako na ma PA wengi, akina Trisha Khalid, akina Anna Benta, akina Chris Kirubi, akina MC Christian, wote wako hapo. They will guide her. Lakini hawa wengine wanataka tu, Yani saa hii unaona tu mtu anafungulia Rachel live TikTok, alafu ana invite akina Joffrey, akina nani, akina sijui Mwakio, akina Diana Ross. Yani T after T, watu wanakesha saa hii TikTok, wakomboka mbaya. Yani watu wakomboka ya Mukufi, wanashambulia Mukufi akiwa amesha kufa, wanamshambulia. Lakini mimi guys nawaambia kusema ukweli, hata Otuoma mwenyewe mahali amelala anaweza amuka awaambie vile Rachel alikuwa anampenda. Guys, amuoni vile huyo jamaa alikuwa msafi kila time, na huyo jamaa hakuwahi nuka. Huyo jamaa alikuwa anabrashiwa meno mpaka Rachel alikuwa anamchumu. Rachel alikuwa anamumunya ulimi. Rachel alikuwa anamuosha mwili yote. Alikuwa anamunyoa mpaka private part. Rachel ndio alikuwa ananyoa Otuoma private part. Alafu nyinyi mko hapa mkisema hakuwa anampenda. Mlikuwa hapo. Kwani mlikuwa mnakaa hapo kwa Rachel 24/7? Rachel Otuoma akinunua nguo, alikuwa ananunua nguo yenye inafanana na ya bwanake. Mpaka alikuwa anamumumunya, anamumumunya mpaka mapua. Anamugidhigidhi mpaka unaona Otuoma akicheka. Ai, Otuoma alikuwa anasikia vizuri. Otuoma hata hakuwa anataka kupelekwa ushago. Otuoma alikuwa anataka kukaa na Rachel 24/7. Walikuwa wanaenda kulala kwa kitanda moja. Wanalala kwa kitanda moja. Otuoma anaekelea Rachel miguu, wanalala wanasikia vizuri. Sasa nyinyi wenye mko hapo mkisema hata shosho ya Rachel amesema Rachel ni mtunzi mzuri, Rachel ni mulezi mzuri, amemcongratulate kabisa. And then muwatch video. Mutajificha wapi? Cindy, Cindy, wewe ni foolish. You are very stupid. I have never seen a girl like you. A very foolish lady. You are very foolish. Wewe Ruto, wewe unaitwa nani? Cindy.
Acha mimi nikunywe kawaini kangu nikiweka hapa kwa kikombe msione ni nini. Hii kikombe hamwezi jua ni nini iko ndani. Mimi nakunywa turungi, hii ni turungi. So guys, ni hayo tu kwa sasa.